Yes, good morning my people. Good morning guys. It's been a long time kabisa tukiwa hatuko kwa kamera zenyu ili muweze kutufuatilia one on one ama venye inafaa, but we are back, tumerudi kabisa na tumekuja na mambo kadhaa. Tumekuja kabisa ili tuweze kuwajulisha yanayotamba katika ulimwengu wa soka mahali tofauti kabisa. UEFA Champions League ilikuwa imerudi kabisa hii wiki from yesterday games zimeweza kuchezwa, ni quarter finals. Timu ya Real Madrid imeweza kupigwa kabisa, imeweza kutandikwa kichapo ingine kabisa, imeweza kubatizwa mabao 2-1 ama 2-1 ukipenda. Alafu game ingine timu ya Arsenal the Gunners wameweza kupiga timu ya Sporting Lisbon bao moja bila ama bao 1-0. Kwa hiyo tunawakaribisha guys, wewe ambao umesubscribe katika channel hii ya Akabumbu Talk Sport. God bless you so much. Na wewe ambaye umetuona kwa mara ya kwanza, this is your turn, this is your time ili uweze pia kujiunga na familia hii ya Akabumbu Talk Sport, tuzidi kuendelea pamoja. Kama mnavyoona, niko na ndugu yangu hapa. Habari ya asubuhi.
Nango baba.
Chechiriwo.
Wanajibu be. Eh?
Oro akwa.
Ya, Chamuge.
Chamuge, chamuge.
Hakuna nisi. Okay, niko poa. Tumeamka vizuri. Ya, tunashukuru Mungu.
Uko fiti sana.
Bora uhai, mambo zingine ni baadaye.
Mmekuwa aje hizi siku zote hatujaona?
Hizi siku tumekuwa tukienjoy huku nje.
Enjoying, enjoying.
Tumekuwa najua kulikuwa international. So huwa watu wanaboeka sana, lakini hizo timu nini hizo international hakuna kitu zinatuletea mazuri, ni kuleta tu mainjury kwa players.
Ya, kwa hiyo huyu jamaa ndiye tutakuwa pamoja ili tuweze kujadiliana, tuweze kuongea, tujue 1 2 3 yale yanayoendelea katika UEFA Champions League. Kama vile nimesema, timu ya Real Madrid imeweza kupigwa nyumbani, imepigwa nyumbani ikiwa inacheza na timu ya Bayern Munich.
Sio ongea vizuri, imepigwa nyumbani wakiwa wamefunga hiyo nini inaitwa aje?
Roof.
Haya, mambo ndio hiyo sasa.
Ilikuwa lazima useme utaje hiyo. Okay, so Real Madrid wameweza kupigwa kwa uwanja wao Santiago Bernabeu bao 2-1. Ni bao ya kwanza imeweza kufungwa na jamaa anaitwa Luis Diaz, jamaa ambaye anatoka nchi ya Colombia.
Diaz.
Ameichezea timu kama Liverpool, mnamjua vizuri sana. Bao ya pili 45 minutes 22 seconds. Second half ikianza 22 seconds, Harry Edward Kane akaweka bao ya pili.
Iduo.
Wakaweza kukomboa bao moja kupitia Kylian Mbappe ambaye ameweza kuuza bao mingi sana hii game wakiwa na Vini. Ni game ambayo ilikuwa na haraka sana.
Wameuza.
Ni game ambayo ilikuwa inakimbia kwa kiwango ya juu sana, kwa sababu ukiangalia timu ya Real Madrid walikuwa wameanzisha kipa wa pili kwa kuwa Thibaut Courtois hakuwa. Walikuwa wameanzisha Lunin, number 3 Carreras, number 2 ilikuwa ni Trent, alafu kuna Rudiger na Huijsen. Katikati ya uwanja kulikuwa na Tchouameni, Thiago Pitarch na Arda Güler, tena na Valverde. Mbele kulikuwa wachezaji wawili ni Kylian Mbappe na huyu jamaa wetu anaitwa Vinicius Junior. Kwa upande mwingine walikuwa na bahati kwa kuwa kipa alikuwa amerudi na ameokoa sana, anaitwa Emmanuel Neuer, 40 years old, mzee wa kazi, miaka 40.
Ni mkubwa kuliko kochi wake.
Ni ukweli.
Kochi wake ako na 39.
Ako na miaka 40 kabisa huyu jamaa.
Anakushinda miaka ngapi?
Mingi sana.
Ah.
Ni mingi kabisa. Ya, namba 3 ilikuwa na Laimer, jamaa anaitwa Laimer. Namba 2 kulikuwa na jamaa anaitwa Stanisic. Stanisic.
Dogo anajua bwana.
Alafu katikati ya Upamecano na jamaa anaitwa Jonathan Tah.
Maguire.
Alafu katikati ya uwanja kulikuwa na jamaa anaitwa Kimmich, Pavlovic na jamaa anaitwa Gnabry. One wing kulikuwa na Olise, another wing ikiwa na Luis Diaz, wakiwa na attack na Harry Edward Kane Mwingereza. Game ilikuwa inakimbia, ni game ambayo imeanza ukiona Real Madrid wako na uoga. Real Madrid walikuwa na uoga, walikuwa wamesha tense, wanasema hawa majamaa wanaweza tutandika vibaya sana.
Anaweza tushenyenta.
Tukifungua game tunaweza tandikwa vibaya sana. Ni game ambayo
Alo.
imekuwa na mambo kadhaa, kwa kuwa Tchouameni amepata yellow card, hatacheza next game.
Wow.
Wachezaji wengine wameavoid, lakini kama Vini angepata pia hangecheza. Ndio maana amekuwa kabisa akisumbua sumbua, lakini anajaribu kuwa disciplined ili asikuje kosa next game. Freddy, hii game ni game umeona aje? Real Madrid wamekosa nini ili waweze kushinda? Kwa sababu walikuwa na uwezo. In fact wameuza bao mingi sana kucompare ku Bayern. Ukicompare na Bayern, wao ndio wameuza bao mingi sana, kumaanisha wangeshinda. Wamekosa kitu inaitwa finishing mbele ya post, na hiyo ikaweza kuwa cost sana. Jambo lingine kwa upande wangu, wamefungua katikati sana. Katikati hakukuwa na hiyo balance. In fact venye Bellingham ameingia kwa uwanja ndio umeona balance, kwa sababu huyu kijana anaitwa Thiago Pitarch, huyu kijana game ilikuwa imemshinda. Game ilikuwa inakimbia, ilikuwa imemzidi, wanasema hii si game ya watoto nani. Kijana enda uoge. Wamekimbizwa vibaya sana mpaka wakaita Bellingham akasaidia saidia kidogo. Ni nini Real Madrid wamekosa mbele ya Bayern? Kwa sababu tuliwaona Real Madrid wakicheza na City wakiwa vibaya zaidi ya jana, lakini wakaitoa. Hii Bayern pia walikuwa na uwezo, lakini sijui ni nini imekosekana kwa upande wako ambayo imesababisha timu kama Real Madrid kwa uwanja wao nyumbani wakaweza kupigwa.
Hawana power. So Real Madrid, Real Madrid kitu ya kwanza, hii season haiko sawa, hata last season.
Nyota yao iliibiwa.
Hizi season mbili haijakuwa kama hiyo Real. Ulikuwa unaifunga bao mbili, dakika 87 bao, dakika 89 bao, dakika 93 bao. Si kama saa hiyo nini hizo miaka zingine za kina Ancelotti. Lakini saa hii unajua saa hii timu zinajijenga. Lakini Real inangojea mtu pahali contract yake iishe ndiye akuje free. Na mwingine anaenda kwa soko ananunua mtu kama Olise, unaleta mtu kama Diaz, unaleta mtu kama Harry Kane. Si ndio? Si unasikia hiyo ni kitu tofauti.
Yeah, ni different kabisa.
Ya wewe unangoja mtu nini Konate atoke Liverpool akuje.
Contract yake kuja wapi?
Mwingine anaangalia Tonali asema wewe huyu Tonali anaweza kuja Bayern ama Barcelona, mimi nataka kujenga timu iko strong. So kuhusu Real Madrid kitu wamekosa, mimi naweza sema hii line up mimi siko sure na hiyo nini line up walianza nayo. Yeah. Kwa sababu nitaanza kwa defense. Mtu anaitwa Huijsen angecheza hiyo game. Kwa sababu Militao alikuwa amerudi na ni mtu ako na experience, amecheza hizo game sana akiwa na Ancelotti na amechukua hizo UEFA, angekuwa hapo. Hata umeona wakati alitoka ilijaribu kutulia. Kitu ingine, unaweka aje Bellingham bench? Unaleta huyo mtoto sijui anaitwa Thiago. Thiago ako sawa, ni mzuri, ni future, lakini kuna game zingine zinahitajika uweke mtu ako na nguvu, ako na experience, mtu ako mature kwa hizo game. Hiyo ni game nafikiria ni ya ngapi akicheza huyu Thiago UEFA?
Yeah, amekuwa akicheza cheza this season.
Amekuwa akicheza cheza, lakini kuna kiwango ingine unafikanga unasema huyu mtoto wacha akae.
Huwezi niambia saa hii Barcelona inaenda kucheza na Real, ati umeweka Yamal bench, ati ulete hiyo kijana anaitwa Roni. Hiyo ni makosa. So hiyo mid ya Real ilikuwa Olise alikuwa ameifanya kama minji bwana. Anapita kona ndio huyo Carreras amesumbuka sana.
Ilikuwa lazima useme minji.
So kitu ingine Valverde hakucheza namba yake. Si ndio?
Hiyo
Ulikuwa unaona Diaz alikuwa anakuja kwa nini kwa Arnold, unapata Fede amerudi kusaidia Arnold. Cause Arnold angeweza huyo jamaa. Si ndio? So ni kama midi ikaisha nguvu. So na unajua Kimmich akiwa hapo katikati na Gnabry, hiyo midi walikuwa wamefinya, walikuwa wamemaliza. Alafu kitu ingine ni hawa mastriker wa Real Madrid. Mnapata nafasi, mnashindwa kutumia.
Kama vile
Hiyo ndiyo kitu tu Bayern imewashinda. Vini amefika mahali amebaki na goalkeeper. Anapiga zake. Hata angechenga vizuri angefunga hiyo bao.
najua kipa hapa amecheza kieye. Hiyo amecheza experience.
Manuel
Amemshtua akadhani anakuja.
amefanya save 9. Hizo ziko na nguvu.
Huyo kipa si mchezo.
Huyu kipa ndiye hata kocha wa Real Madrid amesema tumecheza na huyu goalkeeper ndiye ametushinda, lakini hii game tungeshinda.
Kama si ni hata wangepiga.
So kitu kingine, Bayern na Real ni kama wanacheza game moja. System moja. So ulikuwa unaona wao counter ndio hao wengine wamekimbia, lakini Mbappe na Vini hii game wamefanya makosa. Wamepata nafasi mingi ya kutumia wakashindwa.
Wameuza bao nyingi sana.
Kompany huyu anaitwa Kompany ama Company. Amekuwa kocha wa pili, mara mwisho kushinda Real Madrid ilikuwa 2012. Sio
Hata Guardiola mwenyewe hakuipiga akiwa Bayern.
akiwa Bayern. So unaona Bayern ni timu naweza sema iko na talent, vijana wamezoeana, Diaz, Harry Kane, Olise, Musiala nimeona bado ako chini, Gnabry ako sawa, Kimmich ako na experience. So kitu Bayern, Davies amerudi, kitu naweza sema tu Bayern ilishinda Real ni kupata nafasi ikatumia vizuri.
Davies amerudi
Lakini Real imecheza.
na Real inaweza toa Bayern.
Sijui inawezekana ni mpira, lakini kama mtu anakupata kwako anakufunga ni ngumu. Ni ngumu. Lakini hiyo game itakuwa tamu. Lakini naona itakuwa draw huko.
Ni game imekuwa tamu sana. Kuhusu Valverde kuna venye kuna
Si angemfanya acheze kama vile alifanya Man City.
hivyo ndiye alikuwa amepanga. Hivyo ndiye alikuwa amepanga.
Lakini akashenyentwa.
Alikuwa amepanga Tchouameni, Thiago, huyu kijana Thiago Pitarch, wamemleta kwa uwanja kwa sababu ya yeye anacheza kama 6 mostly. Ukimwangalia vizuri anapenda kudefend sana.
Number 6.
Kwa hiyo inakuwa Camavinga alikuwa bench, hajacheza.
Na nani ako wapi Camavinga? Camavinga kama oh.
Ikakuwa sasa aliona hii Bayern ita attack sana, akasema wacha wakuwe kama Tchouameni na huyu kijana wakuwe wote kama namba 6 wa defend.
Wacha niweke katikati. Angeweka moja.
At least nisaidie nisikutwe sana kwa post yangu, kwa sababu wata protect hiyo defense.
Hiyo defense.
Ndio maana kwa kuwa alisema nikiweka Bellingham, huyu Bellingham anapenda kwenda mbele. Na nikiwa na Tchouameni peke yake mwenye already alikuwa ashapata kwanza yellow card, ikakuwa anaona italeta shida sana, anaweza pata hata red card kwa sababu atakuwa anabaki peke yake.
Yellow.
Akasema wacha niweke huyu kijana na Tchouameni mbele yao, niweke huyu Arda Güler, alafu huyu Valverde atakuwa anakuja kuwasaidia, tukipoteza mpira anarudi katikati. Lakini yeye sasa alikuwa na role mbili, alikuwa wakipoteza mpira ikienda katikati anaenda katikati, ikienda kwa hiyo line yenye alikuwa amewekwa ya Arnold anarudi kumsaidia. Kwa hiyo
So tulikuwa tunatarajia vile alifanya Man City atafanya, kumbe haya swala imepatikana usiku.
hiyo haingewezekana kwa sababu tunajua kuwa Trent hajui kudefend.
Lakini Real haiko form. Bayern iko form hii mwaka.
Lakini sote tume
Kubali hiyo. Na ujue hata weekend ilipigwa tu.
ogani Real.
Hiyo moja tu.
Hiyo naweza sema ni kama Real Madrid hayuko on form, ni ukweli, na kuwa hawana coach, hawana coach.
Na huyo ni nani?
Huyo ni caretaker.
Hapana, unajua angeshinda mungeanza kusema Carrick ball.
Huyo si coach. Hakuna cha Carrick ball. Kitu yenye iko naweza sema ni kuwa mimi
Lakini Real wamecheza bwana. Mimi sikuwa natarajia vile nilikuwa naona Bayern ikiwa na form na vile inacheza. Real ikiwa serious inaweza watoa.
itakuwa ngumu, lakini inawezekana. Sote tumeona Real Madrid ikifanya miujiza, tunakumbuka.
Ah, kuna hii mwaka kuna muujiza unafanyika.
Sawa.
Hapo ni ufunga, kuna kungoja muujiza.
Na si miujiza ni mabao, kwani miujiza ni
Sasa mbona ati wamefunika uwanja? Kumbe wao ndio wanafunikwa.
si washai kuja wakapiga nini Santiago bao 2.
Nani?
Ronaldo akaenda kuwapiga hat-trick kwao.
Hakuna Ronaldo huko. Huyu Vinicius huyu.
Si Mbappe ako.
Si mlikuwa wanamuimbia weekend game ya Rayo Vallecano. Ati aende hakuna kitu alileta nini?
Mbappe ako 14 goals sahi.
UEFA.
Eh.
Hata akiwa na 20 atatolewa.
Mbona umeweka kwa roho sana?
Si kuweka kwa roho, nataka Bayern nichukue hii kitu bwana.
Eh.
Si Arsenal.
Eh?
Si Arsenal.
Anasema nini?
Arsenal huyo ni msanii mgani? Aliimba wimbo gani?
Kama kufunga Sporting inakuwa ngumu, wewe unafikiria
Ah, saa imekuwa hivyo Real Madrid wakaweza kupigwa kichapo ingine, wakashenyetwa kabisa kwa uwanja wao.
ushenyente.
Kwa hiyo ni kungoja ni next week ama
And next week hakuna kukaa.
ni next week wanacheza second leg.
Kabisa.
Itakuwa ngumu sana. Lakini jambo ingine nimeona tumekosa kipa wetu.
Itakuwa rahisi bwana.
Kipa
Ah, hiyo bao ya pili ya Harry Kane angetoa.
kuna vitu zingine huwa anatuokoa tukiwa chini, unapata sijui kama
Atarudi lini? Hata nimeona hata cheza game ya Clasico.
itakuwa ngumu sana,
Rafinha ta Mungu wangu Rafinha.
tashenyentwa. Kwa hiyo wacha tuone next game, kwa kuwa 2-1 everything is possible, kwa sababu tuseme Real Madrid wakiweza pata bao moja wa draw.
Lakini inawezekana. Mseme na nani? Mseme na nani?
Rafinha si ako na injury.
Ah, nasikia huyu akisema ati waseme ati nini Real.
Real Madrid wakiweza hii ni first half wapate bao moja ikuwe 2-2,
Lakini
Na hii itani.
game itakuwa kali sana, wanaweza enda hata extra time.
emotional.
Emotional damage. Okay, sasa imekuwa hivyo. Upande mwingine kwa uwanja wa Sporting, imekuwa game kali sana. Timu ya Arsenal, Arsenal the Gunners wamekimbizwa kukimbizwa. Mimi nilikuwa na watch game zote zikiwa mbili. Timu ya Arsenal imekimbizwa karibu watolewe roho.
Ya, hiyo timu si mchezo.
Wamefunga dakika 91. Dakika 91 walikuwa wanakimbizwa kama nini gari ya miraa. Walikuwa wameanzisha David Raya kama kawaida, Calafiori alikuwa amerudi kwa lineup after long time wakichezesha hapo Hincapié. Gabriel Magalhaes na Saliba.
Ngapi ako na injury?
Alafu Timber injury walikuwa wameleta Ben White. Katikati ya uwanja kulikuwa na Zubimendi, Declan Rice na Odegaard alikuwa ametoka injury pia. Upande mmoja ilikuwa na Madueke, upande mwingine ilikuwa na Trossard na Victor Gyökeres. Upande mwingine wa Sporting kulikuwa na Silva ni goalkeeper. Upande wa kushoto kulikuwa na jamaa anaitwa Rojo, jamaa mkali sana. Kuna Inacio ndio defender mkali pia, Diomande huyu jamaa ni mkali pia defense, na jamaa anaitwa Fresneda. Katikati ya uwanja kulikuwa na jamaa anaitwa Semus na Morita. Mbele kulikuwa na Catamo, Trincao, Francisco Trincao na Goncalo Paredes. Alafu mbele kulikuwa na Luis Suarez.
Suarez hatacheza game next.
Suarez? Kwa nini?
Amepata yellow card.
Hana yellow card.
Haya.
Hakuna yellow card.
Hiyo ni ya first half bwana.
Hapana. Hii ni full time.
Ama ni mtu wa Arsenal edit akafanya hiyo.
Ah, huyu jamaa ako bana. Jamaa mwenye hako ni huyu Morita. Ndiye kwamba hatuwatakii mazuri, lakini Arsenal yenye tunajua in the last three games, kutoka kwa game ya Carabao ya City wakapigwa na Southampton, hao wameshinda like kama nilikuwa nimeona imeshindikana, kwa sababu ukiangalia venye walikuwa wanakimbizwa, ukiangalia vizuri statistics, ulikuwa unaona timu ya Sporting iko juu sana, juu kabisa, kwa sababu ukiangalia shots on target walikuwa na tano Sporting. Raya ndiye amekuwa man of the match.
Arsenal.
Ukisikia kipa amekuwa man of the match, kumaanisha timu imenyoroshwa kweli kweli. Shots off target zilikuwa 4-2, blocked shot walikuwa na mbili Sporting. Kitu peke yake imewashinda ni possession, pia haikuwa kwa umbali sana, 56-44. Kona kawaida yao 4-3. Mambo ingine saves, keeper saves, goalkeeper saves walikuwa na tano. Raya akiwa na save tano, kumaanisha alikuwa analetwa vibaya sana. Bao moja ugenini ama away itawasaidia, lakini haitakuwa rahisi bado Emirates. Hiyo ndiyo kitu naweza sema kwa sababu hawachezi wakiwa ni ile Arsenal tunajua imekuwa ikicheza the whole season. Sijui ni kuchoka, sijui ni hizo kutolewa FA, kupigwa Carabao, sijui imewa affect kwa kichwa, kwa akili. Sijui ni nini nawasumbua, lakini ukiangalia Arsenal haiko ile ya kawaida. Kwa hiyo sijui unasema aje, ni nini nasumbua Arsenal kufikia kwa sasa?
Ni vikombe. Vikombe zimekuwa mingi zikawachanganya.
Na kuna mtu alisema tu anakuanga na allergy ya vikombe.
Ah, ni watu wa Man U. So Arsenal, kuna kitu niliwahi sema, nikasema Arsenal imejenga timu mzuri, lakini haijajenga umature wa wachezaji.
Eh? Shida ni gani?
Kumbe kuna mtu wote ako hapo.
So hiyo mind ya kuwa watu wakubwa ndio hawana, kwa sababu ukiona hata wamelose game moja, si ndio?
Na hao si ni watu wamekaa season 6 pamoja.
Sikiza, ndio nasema hao ma players wote wa kwa Arsenal, ni nani amechukua nini? Nani amechukua Premier League?
Kuna
Alafu ni nani ako hapo ako na hiyo experience, eh?
ni Jesus peke yake. Ni Jesus.
Achezangi. Hakuna mchezaji ako na experience, amecheza Premier League kwa muda mrefu, aweke hiyo mindset. Mtu umepoteza Carabao, umepigwa na Southampton, aibu kubwa. Badala uweke nguvu kwa vikombe umebakisha, bado unalegeza.
Noneho bafite agashya ka training bagenda bashyiramo.
So nimeona hata juzi wakitrain wakibeba vichwa, wakiunganisha kichwa, sijui hiyo kichwa inamaanisha nini.
Mwabonye kariya ni style.
So naweza sema Arsenal sijui ni nini kinapitia hapo, kwa nini sijui ni dressing room iko na shida, sijui ni kocha tactics zake ziko chini, sijui ni hao maplayers hawajui kitu wanataka, sijui ni uoga wako nayo. Hata game, unajua Arsenal kitambo alikuwa anacheza game hata kama umewashinda, lakini hiyo game wamecheza unasema kabisa Arsenal, lakini hawachezi game, hawafungi.
Mimi kitu naweza sema ni kuwa wanakosa lack of leadership. Leadership kwa timu hakuna. Ukiangalia
Si Madueke yako si amechukua Club World Cup na Conference?
alicheza.
Yes, ndio alicheza.
Alicheza Club World Cup.
Alichukua kila, nimekwambia kila siku Chelsea kila mwaka akichukua kikombe lazima player aende Arsenal. So sasa hiyo akibeba FA, Badiashile ama Delap mmoja ataenda huko ama Adarabioyo.
Badiashile ama Adarabioyo. Okay, chenye naweza sema wanakosa leadership.
Leadership gani?
Ukiangalia huyu kapteni wao Odegaard si mtu anaweza motivate watu.
Lakini mi naonanga Declan Rice afanywe captain
Kwa sababu unaona timu kama Liverpool, Van Dijk akiongea kuna mtu anafaa ongee. Salah akiongea hakuna mtu, wote wanasikiza wanatulia. Hakuna hiyo kitu kama Man U, hata kama Casemiro si captain, akiongea kila mtu huwa ananyamaza, wanasikiza.
ama Bruno.
Kwa sababu ni mchezaji mature, amebeba vitu, ni mtu anajua chenye anaongea. Kama Bruno captain ni mtu
Odegaard anaongeanga kweli?
Hata ndio nashindangu. Huyu ni captain wa aina gani?
Saa hizi ni Saka.
Eh?
Saka ndio captain.
Hapana.
Hapana, si amerudi Odegaard.
Huyu amekuwa Saka amekuwa captain, anakuwa assistant. Juu Odegaard alikuwa na injury. Odegaard akiwa available yeye ndiye captain. Lakini najiuliza huyu ni captain wa aina gani? Simuonanga akiongelesha wachezaji kama venye ulikuwa unaona usiku akina Valverde wakisema changamkeni bana, bado tunaweza. Hiyo kitu, hiyo spirit hakuna. Ukiangalia hata hiyo timu ya hata ukiangalia timu ya Chelsea, hiyo kitu ndio wanakosa pia. Ukiona hiyo kitu ndio inawasumbua. Walikuwa na jamaa anaitwa Thiago Silva. Huyo jamaa
Wachia hapo, endelea.
angeambia watoto ungemwekea Disasi amchezeshe vizuri uone Disasi ni mzuri. Umwekee Badiashile wacheze vizuri.
Na kapteni Tosin juzi alifunga bao ya kichwa hivi.
Ukimwekea mchezaji yoyote mwenye mnasema ni mbaya, atacheza na vizuri sana na atulie.
Atacheza na atulie.
Akina Chalobah yeye ndiye aliwafunza.
So wewe unaona wewe hiyo kitu umesema hawana leadership. Je, wangeongezewa player mwingine ako na hiyo leadership ama wafanye nini? 'Cause hiyo Arsenal hiyo nini squad yao ime nini? Imejaa. So Arteta saa hii unataka kuniambia ataenda kuambia mabosi wake asipochukua kitu aseme nimekosa leadership?
Chenye kitu yenye wanaweza fanya.
Hii Chelsea unasema si ilichukua Club World Cup ikiwa imecheza na mtu amechukua UEFA, si ndio? Hiyo leadership ilikuwa wapi?
Hiyo kitu iliwasaidia timu ya Chelsea walikuwa na coach mzuri. Walikuwa na coach mwenye anajua vikombe
So unataka kumaanisha Enzo ni mzuri kuliko Arteta?
vizuri sana, mbali sana, mbali. Kuna tofauti ya coach mwenye anajenga timu na mwenye anabeba vikombe. Mourinho si wa kubeba vikombe, si wa kujenga.
Sasa sisi sasa Chelsea inajenga timu kweli?
Hakuna kitu inajenga.
Eh, sawa, asante.
Chelsea hakuna kitu inajenga, lakini inabeba vikombe.
Hakuna. Haya, asante sana.
Hiyo ndio tofauti. Unaona Mourinho ukimleta season moja, season ya pili anakupea kikombe. Anaenda. Hivyo ndio inakuanga. Kuna makochi wa kubeba vikombe na makochi wa kujenga timu.
Yeah. So Arteta afukuzwe.
Hakuna kitu anafanya hapo na juhudi zangu.
Lakini atachukua Premier League.
Hata akichukua, huyu si coach mwenye unaweza tegemea atakubebea.
Hata Champions League.
Mimi hata hii timu ya Arsenal vile iko, ungepata mtu ako serious, hata hii UEFA wangebeba.
Hii timu yao wako na timu nzuri sana. Wanakosa tu kitu ya kuandaa kwa kichwa. Niliona kwa dressing room venye huwa anawafokea, anawasomea.
Eh, anawasomea vibaya sana.
Huwa anawasomea unadhani.
Anawasomea na yeye makosa anafanya kila siku.
Najiulizanga huyu jamaa pressure yake ni ya nini? Anakuanga na jana ni juzi nimeona ni Walcott ama ni nani?
Walcott
Amemkatia vibaya sana, amemwambia we, huyu coach sijui shida yake ni gani.
alimuongelelea,
Anasema huyu coach ndiye anafanya timu ipigwe. Unamuona tu unaona amechanganyikiwa kwa touchline, pressure, unaona tu hajui cha kufanya, ako hivi, anatusi wachezaji, unaona tu amekosa makao, ako hivi tu amechanganyikiwa, hajai tulia. Huyo coach sasa
anakaa Mohamed.
hiyo ina affect team kwa sababu ukiwa na coach ametulia, unaona kama Carrick ananga pressure. Si ati ako na tactics zozote, hana tactics, anajua tu kuishi na wachezaji vizuri. Anawaambia
Si hata Arteta anawaweka vichwa pamoja, wakuwe pamoja.
tuende. Anawaambia tuende tucheze game yetu, najua tunaweza. Kuna venye unawaandaa wachezaji kwa kichwa mentally, unawaambia nyinyi mko na uwezo.
Lakini mimi na lakini wacha just wacha nikwambie, unaona Arteta ni kama Lampard. Lampard alinunua maplayers Chelsea 2021 akashindwa kuwatumia.
Akina Ziyech, akina Wana, akina
Tuchel akakuja akachukua UEFA. So naona Arsenal itabeba kikombe huyu msee akitoka hiyo timu.
mimi I prefer watu wafukuze huyu Arteta na Arsenal itakuwa nzuri sana. Amejenga timu ndio, hatukatai.
Lakini wakichukua Premier League nadhani hawezi fukuzwa kwa sababu ya kuwajengea timu mzuri miaka mingi. Amechukua hiyo kikombe wame
Arsenal haikwangi rahisi kufukuza coach. Hata huyo Wenger alikaa 22 years.
Mi niliona kuna msee wa Arsenal aliniambia hapo Mlolongo, akaniambia Arsenal kitambo wangefocus na kitu moja inaitwa Premier League, waweke nguvu zao zote hapo, hata watoke UEFA. Aliniambia hata UEFA hatubebi.
Hizo game zote za Premier League tufagie.
Timu venye zinakimbia saa hii Champions League huwezi chukua.
Kama sasa Barcelona tuseme ikipita hapo, ngoja, kama Barcelona ikitoa nini Atletico, si inapatana na Arsenal.
Kama Bayern iko hivyo.
Wewe unafikiria hii Arsenal inacheza hii ujinga na wakina Rafinha watakuwa wamerudi, wakina De Jong, utaleta hii mchezo?
Anaita kinyoriro.
So Arsenal, lakini kitu ya muhimu, Arsenal wamefunga, wamepata bao Sporting.
Arsenal
Gyökeres alikuwa amerudi nyumbani mahali amecheza miaka mingi, lakini alikuwa ameshikwa bwana, alikuwa amemshika kumshika bwana hiyo defense.
lakini huyo Suarez si mchezo. Diomande. Diomande, wewe jamani mkala namjua.
Lakini Kai Havertz huo ni mtu ako na bahati sana, kawapatia ushindi la bao moja. So walikuwa wamemaliza game mbili wakipigwa, hiyo ndio inafanyanga hata waanze kusikia wako sawa.
Sporting imepigwa kwa mara ya kwanza this season Champions League. Hawajaipigwa. Wamekuwa unbeaten hii season kwa Champions League. Nyumbani.
Walipigwa na Bodo.
Nasema nyumbani.
Oh, nyumbani.
Nyumbani kwa uwanja wao. Ni kwa mara ya kwanza.
So itakuwa ngumu kwangu Sporting kutoa Arsenal wakiwa home, itakuwa ngumu.
Lakini inawezekana.
Sioni
Kwa Emirates ni ngumu.
ni ngumu.
Real kutoa Bayern ama Sporting kutoa Arsenal.
Ah, kuna hizo achana nazo.
Ni gani inawezekana kuliko ingine?
Game ya nini Atletico kutoa Barcelona ndio inawezekana, lakini
Mimi nasema hii zenye zimepigwa jana.
zote hakuna kitu zitafanya, zitaenda nyumbani tu.
Uko sure?
Na Liverpool.
Ay.
Okay, kwa hiyo siku ya leo ama today kuna game zingine mbili. Kumbuka ni quarter finals, ni quarter finals. Game zingine mbili zitacheza timu zingine nne, in fact ni timu nne lakini game ni mbili. Kuna venye nachanganya mafaili. Timu ya FC Barcelona kwa uwanja wao Camp Nou saa 4
Sema kimeumana.
watacheza na timu ya Atletico de Madrid. Timu ya Paris Saint-Germain ama PSG wanacheza na Liverpool Parc des Princes kule France.
Sa
Barcelona itacheza bila wachezaji kama Bernal, wachezaji kama Araujo, wachezaji kama Rafinha, wachezaji kama Frenkie de Jong, wachezaji kama Christensen.
Rafinha.
Kwa upande mwingine wachezaji kama Cardoso Atletico, Oblak amerudi training, Barrios hayuko na Mario Jimenez yeye ni knock, anaweza rudi.
Wow. Hayuko pia? Huyo Barrios ni mbaya dadi.
Possible lineup, Joan Garcia atakuwa kwa post, Cancelo upande mwingine Eric Garcia, Cubarsi na Gerard Martin kwa defense.
Mhm. Cancelo? Ai. Hapana. Huyo amedanganya, Kounde lazima akuje hapo.
Katikati ya uwanja kutakuwa na
Hapo ndio kuna shida baba.
Casado kwani hakuna?
Casado hapo.
Juu hii possible hapana. Ati Pedri, Olmo na Lopez. Hii ni kama watakuwa wamefungua. Hakuna defensive midfielder hapo.
Huyu unaona hiyo Eric Garcia atacheza katikati na De Jong na Lopez. Alafu Pedri, Garcia na Lopez atacheza hiyo mid.
De Jong ako na
Alafu Kounde arudi hapa namba yake.
Olmo aende bench.
Anaendanga bench.
Mbele itakuwa Rashford, Yamal na Lewandowski.
Ikefwe.
Upande mwingine ikiwa atakuwa fit, Oblak anaweza anza.
Siku hizi hata amwanzishi.
Kuna huyu kipa mwingine anaitwa Musso. Alafu kuna jamaa anaitwa Ruggeri.
Tari Rugeno no.
Kuna Hancko, jamaa anaitwa Hancko.
Anko
Alafu kuna Le Normand, kuna Llorente, Marcos Llorente.
Jimenez
Jimenez ako na injury.
ako na injury.
Katikati kutakuwa na Baena na Koke. Upande mmoja kutakuwa na Giuliano Simeone, upande mwingine Ademola Lookman, wataattack na Alvarez na Griezmann.
Lookman. Mama yangu.
Hii ni game itakuwa ngumu kwa sababu weekend pia wamecheza game ikaisha 2-1, 2-1 kwa uwanja wa Atletico.
Wakashenyentwa.
Ni game imekuwa kali sana, ni game imekuwa kali.
Metropolitano.
Watacheza baada ya siku 2 tu, siku 2, siku 3 wamecheza tena na tena watacheza next week. Hii ni game ambayo imekuwa ngumu kwa sababu wamecheza mara kama 5 hii season. Wamecheza mara mingi sana sana kwa sababu walicheza ni Copa, sijui Copa del Rey
Wamecheza mara nne. Wamecheza mara nne. La Liga mara mbili, Copa del Rey mara mbili.
na UEFA sasa mara 2.
Ndio nasema sasa wameshacheza nne.
La Liga washamalizana.
Na washamalizana.
Hizi ni mara mingi sana kwa sababu mkicheza mara 6 na timu moja
Mara sita bwana. Na hiyo mara nne wamecheza imeshinda mara moja tu.
ile ya 4.
Atletico, hiyo ya 4.
Lakini hii timu haina yenye haina De Jong, haina Bernal na haina Rafinha.
Ni shida.
Hiyo ni shida. Mimi naona itakuwa shida kwa upande wa Barcelona. Lakini very sure.
Are you sure, Emmanuel?
Ferran ako.
Nani?
Ferran Torres.
Ferran Torres hawezi anza Lewandowski akiwa
Nani?
Lewandowski
Atamuanza. Juzi alikuwa ameanza kwa Atletico nini Olmo namba 9. Wewe Flick naye akuangi serious.
alikuwa anaweka hawa ya Champions League ndio wakuwe serious.
Si Lewandowski alikuja akafunga.
Ya, kwa hiyo unaona aje game?
Ah, naona ni ngumu. Ni ngumu. Lakini naweza sema Barcelona sababu mbili wanaweza funga hii game. Kitu ya kwanza
Wako home.
wako home. Unajua kitu ya kwanza tunaangalianga timu ikienda kupatana na ingine, tunasemanga hii timu itashinda kwa sababu iko home. Unajua home huyu inasaidia sana. Kitu ingine, huyu Simeone ni muoga. Amepigwa na Barcelona hiyo weekend, hiyo weekend nyingine alikuwa amepigwa na Real. Unakumbuka Arsenal siliwafunga sijui bao 4 UEFA. So huyu coach ako na maplayers lakini hajui kutumia, ana defend sana.
Oh, siku hizi hawa defend.
Aya, uliona game ya Barcelona juzi? Hawako wanapita hata hiyo.
Kwani Barcelona ni nani hawezi defend? Huu unaweza attack hapo.
Sasa wanacheza na nani?
Hapo itakuwa ngumu, lakini wanajua Rafinha hakuna.
So nimesema sababu ingine Barcelona inaweza funga hii game, wamekaa miaka mingi bila kufika finali,
Wanajua mid yenyu hakuna.
Hata quarter final.
hata kufika semifinal.
Last season walifika.
Semifinal
Kwani walitolewa na nani?
Si PSG.
alitolewa na Inter Milan,
Kwani ilikuwa si ilikuwa semi final?
ilikuwa semifinal.
Eh.
So niliona Pedri alisema hii season hata sisi lazima tufike finali. Ya, ni ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu kukosa Rafinha. Kitu ingine itawasaidia ni Rashford. Rashford wamemwambia hizi game Rafinha acheze, tunataka kukuona ndio sasa tuende tukakununue, tudili na Man U alafu tulipe pesa.
Deal na Man U.
Ukienda chini unarudi kwenyu. So na Rashford kama kuna game alicheza weekend ni game ya Atletico. Alicheza game mzuri, ndiye aliwarudisha kwa hiyo game. Unajua Atletico ilianza kufunga, Rashford akakomboa bao. So hii ni game ngumu.
Bao ya kwanza since January.
Ni kitambo sana. So naweza sema hiyo kitu Barcelona iko home inaweza wasaidia. Inaweza wasaidia kitu tu watafanya wafunge hii game. Alafu wakienda kwa Atletico wa draw ndio itawasaidia. Lakini wakidraw hapa kwa nini kwa Barcelona, hai, hiyo itaenda.
Waanzishe Kounde kwa Camp Nou.
Lakini mimi angeanza na nani, na Garcia, goalkeeper mzuri ni kama yeye ndiye defense hapo na ndiye goalkeeper. Cancelo ako form saa hii, Kounde, alafu Cubarsi na Gerard.
Kounde alipona.
Yeah, kwa alicheza hata weekend. Alafu Gerard Martin, alafu Cubarsi.
Hiyo iko sawa defense.
Iko sawa. Alafu mbele aweke Eric Garcia, aweke Pedri na Lopez. Alafu wingi moja aweke Yamal, Rashford, alafu Lewandowski. Hii inaweza fanya mambo. Cause akiweka nani, akiweka makosa aweke Lopez, Olmo, hao ni watu wa kuattack. Sasa watakuwa wanajisahau upate huku katikati hakuna kitu iko hapo.
Na Pedri.
Na Pedri upate yako peke yake. So hiyo lineup inaweza kuwa hivyo.
Kwani Gavi hajai toka?
Gavi yako.
Alicheza weekend. Nilikuwa nimesahau. Gavi yako, Casado wako. So anaweza anzisha hata Gavi.
Hey, Gavi nakapenda kijana. Kanajitolea sana.
Kwa hiyo anataka kupigana na player mwingine Atletico weekend. Kanapenda vita sana, ni kama kalizaliwa Kongo. So Atletico, so hatuwezi ongea mambo mingi.
Ilikuwa lazima utaje Kongo.
Hatuwezi ongea mambo mingi kwa sababu game haijafanyika. So lakini ni ngumu, itakuwa ngumu.
Upande wa Atletico hiyo attack ya Simeone, Lookman, Griezmann, Alvarez.
Nimekwambia ni waoga. Lakini wangekuwa serious Barcelona wangefunga.
Watakuwa serious sasa.
Hawa jamaa.
Leo watakuwa serious. Si ni Champions League.
Wewe uliona game yao na Real? Real ma players karibu wote walikuwa na injury, hawakuwa wamecheza. Lakini kwa sababu ya uoga.
Hiyo ni Vini ndiye aliyowasaidia tu.
Ati ndiye aliwasaidia. Kwani si ni wa Real walienda kumtoa mahali kwingine? Obvious lazima afanye kazi, si analipwa.
Okay, so itakuwa saa 4 kamili. Let's wait and see, tutaona venye itakuwa. Ukiangalia
Lakini mimi naona itaisha 3-1.
upande wa Barcelona, ukiangalia head to head game wamecheza juzi ikaisha 2-1, Barcelona ikashinda. Wamecheza Copa del Rey, Barcelona ikashinda 3-0, Athletic ikashinda 4-0 ikawatoa. Wamecheza first leg ya La Liga ikaisha 3-1, Barcelona ikashinda. Wamecheza last season Copa del Rey semifinal ikaisha 1-0 Barcelona. Tena ikaisha 4-2 La Liga last season, yes.
Ya Barcelona.
Copa del Rey pia ikawa wakadraw 4-4 last season. Ni yani ni game ya mabao tu, ni game za mabao, hakunanga ati cha 0-0 ama under.
Lakini usiku tutaangalia show.
Barcelona pia ikawapiga Athletic ikashinda 2-1. Yeah, ni hizo game kama 10 zimepita. Naona Atletico imeweza kushinda game mbili, wakadraw mara moja, zingine zote wakatandikwa.
Mara mbili. Sasa hata usiku watandikwe.
Kwa sure.
Are you sure?
Okay, so itakuwa hivyo. Upande mwingine Parc des Princes.
Mimi kama Liverpool. Mimi kama Liverpool.
Nimetoka.
Najua uko na hasira, PSG ilifanya mambo na hiyo jazi
Mimi hapana, mimi kama Liverpool. Eh? Naenda kuuliwa.
hiyo jazi si mchezo. Upande mwingine PSG kwa uwanja wao Parc des Princes watakuwa wanakaribisha timu ya Liverpool. Balikuwa wamerudi training. Jamaa anaitwa kipa Tavernier amerudi. Wachezaji kadhaa wamerudi, kina Marquinhos wako poa sahi. Mnajua hawakucheza international na Brazil, wako sawa sahi, kila mtu ako sawa, kina Kimmich, Mendes, timu iko sawa. Kwa upande Kvaratskhelia huyo jamani wa ya Konate.
Khvicha Kvaratskhelia. Na hii defense ya Liverpool. Kekes.
Van Dijk.
Usiku naona kuna kitu itafanyika.
Moshi lazima itoke kwa masikio.
Sijui ni nini lakini
Itakuwa balaa kabisa. Ni game ambayo pia imesubiriwa kwa sababu last season iliwatoa still timu ya PSG, iliwatoa kwanza Anfield, iliwatolea Anfield, walishinda kwa uwanja wa PSG, kukuja Anfield wakapigwa, wakatolewa na hii timu ya PSG.
wakapigwa.
Sijui hii Liverpool mimi sijui venye naiona, wanafaa wafukuze coach. Kuna mahali niliona news,
Mbona mnapenda kufukuza?
kuna mahali
Si mfukuze Carrick.
Carrick hajapewa kazi, yeye ako kibarua.
Liverpool wamechukua kikombe la season na huyo coach, lakini mnataka afukuzwe na Carrick hajachukua kitu.
Chenye nasema ni niliona hata rumors mahali, niliona rumors mahali nikaona
Lakini ako chini. Ako chini. Lakini ataenda. Xabi Alonso atakuja.
ati Arne Slot ataenda at the end of season, ati akimaliza season anaweza enda, ati wamekubaliana hiyo. Sijui kama ni rumors ama ni ukweli, lakini niliona mahali. Kwa hiyo huyu coach ukimwangalia vizuri hana Hana mwelekeo. Ukimuona hajui kupanga wachezaji. Wachezaji ako nao. Ni good news, Isak amerudi. Anaweza sianze lakini atakuwa kwa squad. In fact ametravel, ako France already na wengine. Atawasaidia. Kuna Ekitike, kuna kina Wirtz, kuna kina Mo Salah wamerudi, kina Chiesa wako sawa, Ngumoha, kina hao vijana Ngumoha kijana ako sawa.
Ngumu. Oh. Mbeumo.
Itakuwa Mbeumo tena.
Kaka.
Yaani
Yeah, itakuwa ni ngumu sana pia. By the way, quarter final ni tamu by the way. Mimi nimeenjoy kwa upande wangu sana.
mwenye atachukua hii kikombe ni mwanaume kabisa.
Hii Champions League.
Hakuna mwenye watasema sijui alitafutiwa.
Yaani unaona tu, unajua timu rahisi hapo ni Sporting tu.
Isipokuwa timu rahisi hapo ni Man U. Zingine zote ni ngumu.
Timu rahisi hapo ni Sporting kwa timu zimebaki hapo. Lakini timu zingine venye zinakimbizana unaweza dhani kwani wako biashara by the way. Hiyo si mchezo.
Hata Sporting iko hapo ndani. Goli moja si nini, si.
Ukumbuke Arsenal kutoa Leverkusen pia haikuwa rahisi.
Hai, iliwafunga bao mingi Emirates bwana. Acha ku.
Lakini kwa uwanja wao nimeona Arsenal away
Mahaters wa Arsenal hawakubalingi kama Arsenal imeshinda. Si Arsenal imeshinda, imekuwa ikipigwa. Kubali tu imeshinda, awe itafunga home bila kushinda.
walikuwa wamekaa mwezi mzima bila kushinda. Labda washinde njaa.
Ah, hapana, watashinda Premier League.
Haya, kwa hiyo hii game kwa upande wako tukikaribia kutamatisha, unaona aje game ya Liverpool na PSG?
Hai.
Nani unapea na chance?
Niseme nisiseme?
Sema. Ni nani unapea nafasi ako chances?
Sema kimeumana. PSG.
Ongea ikutoke.
PSG.
Sisemi kushinda hii game. Nasema ku progress semi-final.
PSG.
Ndio maana umevaa nini jezi yako.
Kwani unaona nimevaa nini?
Anajua 8 goals ziliingia.
Lakini tusema tu ukweli, si ati hivyo, PSG iko sawa. Ukiona PSG na Liverpool vile Liverpool iko chini sana sana. Kama unapigwa na Man City bao 4. 4.
Niliona Haaland akisema ati tulijua Liverpool iko chini lakini hatukujua kama tunaweza ipiga hizi mabao.
Si unasikia? So umeenda kwa wenyewe na Dembele yako, Barcola, Desire Doue, Kivi, mama yangu.
Kvaratskhelia.
Okay, tunaweza ona vitu tofauti ni mpira. Tunaweza sema hivyo PSG iko na maplayers. Upate Liverpool imefanya mambo, imefunga hiyo game.
Niliona interview ya Luis Enrique alisema hakuna cha favorite. Ati last season Liverpool ndio ilikuwa favorite. Ilikuwa imeongoza table ya Premier League. Mkisema watatutoa, tuliitoa. Na leo mnaanza kusema sisi ndio favorite, inaweza tutoa. Kwa hiyo hii mambo yenyu mnasema
Lakini mambo iko hapo katikati. Mambo mbili, mambo ni mawili. Itatolewa ama iende. So italingana na vile kibarua ya leo imeenda. Okay, kesho tutarudi hapa kuangalia vile game zitakuwa zimeenda, ndio sasa tu.
Lakini kwa hii game unaona nani atashinda?
Ai bro, hata wewe unaona. Hata wewe unaona mshindi ako wapi?
Sinasikia uko nyuma ya Liverpool.
Hakuna. Naweza kuwa nyuma yao akifunga, lakini sioni kama watafunga PSG.
Sasa hivi unafurahi juu umepewa nini kombe Champions League sasa.
Labda wafunge kamba za viatu.
Nani? Chelsea?
Yeah.
Haya, haiwezi enda.
Ati labda wafunge kamba za viatu. Ama mshipi.
Lakini heri Liverpool imefika hapo. Kuna mwingine anakaa wiki 3 bila kucheza.
Simsupport timu ya nini? Msupport timu ya England at least kibeba league. Zitaenda zikiwa ngapi?
Familia inaomboleza.
Sita.
By the way.
Hey.
By the way, sasa shida si kushabikia ibebe kikombe. Je, ina uwezo ya kubeba hiyo kikombe? Kama inatolewa na Southampton.
Support Arsenal.
Lakini Southampton usiku imecheza, imefunga bao 5.
Nilikuwa nimeiwekea beti.
So kama Southampton inafunga Arsenal ikipatana na Man U, eh?
Nilikuwa nimeipea kichwa.
Ikipatana na Man U saa hii.
Tano.
Unajua Everton nini, Southampton saa hii imemaliza game 15 bila kufungwa.
Wako wamepiga timu inaitwa Wrexham. Wrexham
Shida hawakuji Premier League.
wako playoffs.
Ah. Ah.
Watacheza playoffs na wamecheza na huko wanacheza game mingi.
Hiyo watakuja.
Wako na game, wamecheza game 40 sijui what 44 na wanaendelea bado.
Game 44.
Game zinakuanga timu zinakuanga 24 huko.
Lakini Lampard atakuja.
Lampard ashakuja hata juu atabeba.
Ni pointi 8 tu akipewa, akipata hizo pointi 8.
So tunaambia watu wa Man U poleni sana kwa kupumzika kwa muda mrefu. Leo tuko Wednesday. Ay, sawa, wanacheza Monday Next week wasikuwe na shida.
Next week. 3 weeks.
Mimi
Aya.
nilikuwa nafikiria wameenda AFCON.
Wako Easter. Wako Easter, wameenda Easter.
Hiyo si Easter iliisha na siku 2.
Ati wameenda AFCON. AFCON tena.
Wameenda AFCON ya Afrika. Nimeona wakienjoy nini Zambia.
Enjoying, enjoying.
Wako midterm.
Wako midterm.
Wameenda by the sijui Ireland.
Kufanya nini?
Kutrain tu huko.
Hapana, ni kuchukua kikombe huko, wanaenda kuchukua
Kombe ya uji.
chai.
Si sawa.
Aya, kwa hiyo wacha tuone venye itakuwa game za leo. Yesterday imekuwa sherehe kabisa. Imekuwa sherehe by the way. Kuna venye unaweza pigwa kama wewe ni fan wa timu, lakini uone timu yenye imekupiga ni tamu tu. Uanze kusherekea pia. Timu kama Bayern huwezi kuwa hater. Huwezi ichukia kwa sababu venye inacheza game tamu,
Yes.
Itatoka tu.
venye inacheza game tamu kuiavoid ni ngumu sana.
Yale yale.
Malipo ni hapa hapa tena.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Oh, Ala Madrid.
Kusema ukweli tumeenjoy kabisa. Game ilikuwa tamu by the way.
Na umepigwa.
Nimeenjoy mimi hata kama tumepiga.
Wewe umeona akiongea kwa grupu usiku?
Nimeongea.
Moyoni mwangu.
Ameongea kwa message moja lakini
Na mbona hujaweka kwa wimbo?
Nataka kitu tengeneze sasa hii tume kwa group.
Moyoni mwangu.
Acha mchezo. Hakuna moyoni mwangu. Ya, itakuwa balaa kabisa, lakini leo mimi kwa upande wangu prediction Atletico win 2-1. Alafu upande mwingine PSG win 2-0.
Unaona hiyo video amesema?
Kesho.
Wakati utani si kesho saa 5:30 kuja kunipatia WhatsApp.
Atletico win 2-1, upande mwingine PSG win 2-0.
Unajua ni wapi? Iko wapi? Iko kampuni.
Na anaenda kuweka correct score betting.
Sasa ako na hiyo ya pressure ya Bayern. So anataka watu wote si wamoja bro.
Ni kasira.
Yeah, prediction yako ni?
Nimekuambia kitambo 3-1.
3-1.
Alafu PSG
PSG nafunga 4-4 4 4 4-1.
4 zote.
Yaani pale ni basket.
Aya, wacha tungoje tuone venye itakuwa. Mimi nimesema
Si peke yetu tutapigwa nani?
2-0, 2-0 PSG, 2-1 Atletico win.
Nani amesema Atletico itawin?
Nimesema hivyo my prediction.
Shindwe na ulegee.
Aya, kwa hiyo let me say thank you so much for being with us. Mumekuwa nasi.
For being with us.
Wacha tuendelee kukuza.
Claude agie.
Huyu jamaa Claudia
Claudia ameenda Singapore.
Agie mayote.
ameenda Qatar.
Yagiye mu birwa bikuru vya Komoro.
Ako kadi.
Aya, so let's do subscribe guys. Tuzidi kabisa kukuza channel hii. Channel ni yetu, channel ni yenyu, kwa sababu habari ni zenyu. Kwa hiyo tuzidi kufinya hiyo subscribe, let's share, comments tunahitaji pia, kwa sababu kuna yale, kuna ushauri, kuna maswali, kuna yale ungependa tuweze kuongelelea. Yote ni kwa ajili yenyu, kwa sababu tuko hapa ili muweze kujua yanayotamba ulimwengu wa soka. So let me say God bless you so much. Tuendelee kuwa na wiki poa na tukutane siku ya kesho. Chao chao.